Kwingineko ni huko nchini Ufaransa ambapo Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amezungumzia suala la kusitisha mpango wa kuwapokea Wapalestina ambao wanakimbia huko katika ukanda wa Gaza. Ufaransa ilionekana miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yakiunga mkono kile kilichokuwa kikielezwa na ulimwengu, haswa kuwafukuza watu katika ukanda wa Gaza, raia wa Palestina. Hatua hiyo imechukuliwa wakati mamlaka inayomchunguza mwanafunzi Mpalestina nchini Ufaransa ambaye ameshutumiwa kwa kutoa matamshi ya chuki mtandaoni. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean Noel Barrot ameeleza binti wa miaka 25 alikuwa kwenye ufadhili wa masomo katika jiji la kaskazini mwa Ufaransa la Lille na atalazimika kuondoka nchini humo baada ya chuo chake kufuatilia mbali kibali chake. Ufaransa imesaidia zaidi ya watu 500 kuondoka Gaza tangu vita kati ya Israel na Hamas kuzuka baada ya mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Mwanafunzi huyo ambaye aliwasili Ufaransa mnamo Julai alitarajiwa kuanza kuhudhuria masomo katika chuo kikuu cha sayansi cha Paul Lille katika msimu wa vuli. Tangu wakati huo amefutiwa usajili, chuo kikuu kimesema. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Bruno Retailleau aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akisema kwamba ameomba akaunti hiyo ifungwe, hatua za kisheria zichukuliwe, akisema zaidi kwamba waenezi wa Hamas hawana nafasi katika nchi yetu, aliongeza. Wapalestina ambao tayari wako nchini Ufaransa kupitia mpango huo watakuwa chini ya hundi mpya kufuatia mapungufu yaliyomleta msichana huyo, alieleza waziri huyo. Chuo kikuu cha sayansi cha Paul Lille kimethibitisha maoni ya binti huyo kwa shirika la habari la AFP na kuliambia shirika la habari kwamba machapisho hayo yanakinzana moja kwa moja na maadili yanayozingatiwa na taasisi hiyo. Mwanamke huyo alikuwa sehemu ya kikundi kilichohamishwa kutoka Gaza kama sehemu ya programu ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uropa, lakini pia ikishirikiana na Ufaransa. Na hii ni kauli ambayo mkurugenzi wa sayansi wa chuo kikuu cha Paul Lille aliliambia gazeti la Ufaransa la Liberation. Mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi kwa wakati wote, endelea kutufuatilia.